Wakazi wa eneo bunge la Changamwe, kaunti ya Mombasa, wameshauriwa kuiunga mkono serikali iliyopo madarakani ili waweze kunufaika kimaendeleo. Mbunge wa eneo hilo Omar Mwinyi amehoji kwamba tangia eneo la Changamwe na Pwani kwa ujumla kuegemea upande wa upinzani, eneo hilo halijapata manufaa. Mwinyi aidha amewahimiza wananchi kuzingatia manufaa yatokanayo na mshikamano na serikali na viongozi walioko katika serikali kuu na hata serikali ya kaunti.
Siasa za upinzani miaka karibu yote ya serikali, ama sivyo? Hatujafaidika sisi, watu wamefaidika na serikali, tumeelewana. Hata sisi tuvumilieni, tufaidike ndani ya hii serikali, tumeelewa hapo. Na hata ikiwa itabidi hii kura inayokuja tutaingia upande wa serikali, tuingie. Kwa sababu gani? That is where people benefit katika nchi yetu. Ukiwa huko katika serikali, wewe hata ukiingia kwa ofisi ya serikali hakuna mtu atakutambua, let me tell you. So kwa hayo mengi na machache, ukiwa una matatizo yale yote ambayo tumesikia hawa wamesema, sisi we are trying our best tuone ya kwamba tutawasaidia kifedha na kinamna nyingine pia vile vile. Hii vita ambayo tutapigana na ikiwa watu wetu hawapati chochote ni hasara kwetu. So we'll call them, tuwaambie bajeti yetu ni ngapi na tuone yale mambo ambayo wamepanga kuyafanya wayafanye, kwa sababu they are actually accountable to us, na ikiwa hawafanyi kwetu itakuwa ni hasara.
Wakati huo Mwinyi ameendelea kupigia upatu miradi inayotekelezwa na Hazina ya Maendeleo ya Maeneo Bunge NGCDF, mdahalo ambao ulitia fora katika kongamano la magavana lililokamilika hivi majuzi katika kaunti ya Homa Bay. Mwinyi badala yake ametoa wito kwa viongozi kupewa nafasi kuwahudumia wananchi na kutekeleza miradi inayoendelezwa na serikali.
Katika Kenya mzima kutembea, unaona miradi ya NGCDF. Ukija ndani ya Changamwe for example, tutakuonyesha miradi mingi, hata mingine hatujafungua, lakini inaendelea na kila mtu anaona na anafurahia. Sasa ilikuwa yategemewa kuwa kaunti vile zitakuwa zina bajeti kubwa, ziwe zina mambo mengi ya kuonyesha, yaani tusia tutauliza umefanya nini, lakini tuwe tuwaona hii umefanya ile, umefanya ile. Hapa tumepata nafuu katika mambo ya matibabu, pale nasari zetu zinafanya kazi, zina walimu wazuri, zina vifaa vya kutosha, barabara zetu ziko sawa, mataa katika mitaa iko sawa pia vile vile, mambo kama hayo. Masoko yako na yanafanya kazi. These are things ambazo watu wana expect. Pesa za biashara za wakina mama zapatikana, za nini pia zapatikana, alafu ukusanyaji wa kodi unajulikana na uko wazi, na zaidi ni kwamba ni service provider county. Sasa ikiwa hai provide services ambazo watu wanatarajia, then huwa kuna matatizo, na ndio ukiona ni mjadala mkubwa kaunti nyingi maanake ziko below expectation, wananchi kidogo yani wako disappointed.
Ali Vincent, Benvin TV.